Mwaka wa fedha unaoendelea tumeweza kukusanya na tumeshika nafasi ya pili katika halmashauri za wilaya katika makusanyo ya mapato ya ndani nchini. Niendelee kushukuru wote watendaji wa vijiji, kata, wenyeviti wa vijiji na wenyeviti wa vitongoji, waheshimiwa madiwani na wananchi wote kwa kutambua umuhimu wa kusimamia, lakini pia umuhimu wa kutoa tozo tulizoziainisha kwa ajili ya kukusanya mapato yetu ya ndani ili kuweza kujiletea maendeleo katika wilaya yetu. Kwa mpango wa taifa wa maendeleo ya nchi ambao Mheshimiwa Rais ametuwezesha fedha nyingi, mpango huu umetusaidia sana kuhakikisha tunakamilisha miradi ya shule shikizi na kwamba tulipopeleka zile saruji, lengo kubwa ni kuhakikisha maeneo ambako Mheshimiwa Rais amepeleka fedha, miradi hiyo inaweza kukidhi haja na kuweza kusajiliwa. Niwashukuru sana waheshimiwa madiwani wote kwa ushiriki wenu. Mbili, kuendelea kuhamasisha wananchi juu ya uchangiaji na ujenzi wa miundombinu ya kutolea huduma za jamii kama vile zahanati, vyumba vya madarasa, vyoo, nyumba za walimu na madawati. Halmashauri inaendelea kuwasiliana na Tume ya Management ya Utumishi ili kupata watumishi wa kada mbalimbali. Lengo ni kupunguza uhaba wa watumishi uliopo, uboreshaji wa utendaji kazi na kuongeza ufanisi kazini.
Halmashauri imekusanya zaidi ya 91%. Hongereni sana. Tuwaombe kwamba kwa hii miezi ambayo imebakia kwenda kumaliza mwaka wa fedha, tuendelee kutia jitihada ili tukusanye zaidi, lakini zaidi ya yote tusimamie katika matumizi ya fedha hizo ili kusudi zikaendelee kutatua changamoto za wananchi kama lengo lilivyokusudiwa. Lakini ndugu viongozi, mwenyekiti na baraza, niendelee kupongeza halmashauri yako kwa namna ambavyo imeendelea kujenga mashirikiano mbalimbali kati ya halmashauri na taasisi zinginezo zilizoko ndani ya wilaya ya Kaliua. Lakini hasa kabisa nipongeze Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo kimeendelea kusimamia serikali yake na kuimarisha mahusiano makubwa yaliyoko ndani ya wilaya yetu, kwani wilaya ya Kaliua tumeendelea kuwa wamoja, na ndio maana imeendelea kufanya vizuri wilaya ya Kaliua ukilinganisha na wilaya zinginezo.
Timu iliyotokea na inayotokea ndiyo siri ya mafanikio makubwa ambayo sisi tunayaona na sisi tunaishi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwenyekiti, mkurugenzi na timu nzima, nawashukuru sana. Lakini shukuru sana meneja wa TARURA, baada ya Mheshimiwa Mwigulu kusema angalieni kwenye chungu mambo yako safi, mpeleke hela Kaliua sasa hivi. Yule kamishna aliona hela ipo ya daraja na aliona hela ipo ya lami kilomita 2 za Kaliua mjini na taa za barabarani. Yule meneja alirudi, nadhani alirudi siku ya Jumapili, ikiwa ni siku ya pili. Siku ya tatu akaniambia, Mheshimiwa Mbunge, kopi hapa nimeshafikisha. Yaani karudi Kaliua, karudi huko. Kwa spidi hiyo, niwaombe kama alivyosisitiza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wale watu wa maji, hiyo kazi hatuhitaji Kaliua, tunataka kazi iendane na hao ambao nimetoa mfano. Lakini hata Mheshimiwa Waziri uliona tulipogusa swala la miradi alishangaa, akisema hivi kuna watu wanaunga mkono kilimo kiasi hiki. Alipiga simu pale pale, hata zikaanza kuchukuliwa pale pale Mheshimiwa Maji. Sasa mimi niombe hii kazi ambayo tunakwenda nayo Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio ambayo tunahitaji, ndio Chama cha Mapinduzi kinahitaji, ndio Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia anahitaji.
Anayeweza kulitafuta lango la goli, kuitafutia timu yake ushindi, Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kutoboa kwenye tundu hilo. Kwa hiyo ninaamini Mheshimiwa Kwezi, miguu yako inaweza kupiga mipira kote kote, mbele nyuma, na sijui kufananisha na yule mchezaji wa Simba alifunga goli siku ile kwa namna fulani ya kihistoria. Ndivyo mpira wako unavyocheza wewe na unavyoonekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hayo kwa sababu ndiyo hali halisi kwa maana ya watu wa TARURA. Hongereni sana Mheshimiwa Kwezi na watu wa TARURA, mmetuletea milioni 300 kutengeneza barabara iliyowashinda wabunge wote waliopita kutoka kijiji cha Usimba kwenda Ukanda au mfereji wa kiuchumi kutoka Urambo kuja Igombe kuja Usimba, hali ambayo itawafanya watu sasa wachangamkie fursa mbalimbali zinazoendelea. Hongera Mheshimiwa Mbunge kwa kazi nzuri ya kujenga daraja la Ugala ambalo lilikuwa ni kilio kikubwa kati ya mkoa wa Katavi na mkoa wa Tabora, na sisi tunaoishi kwenye ukanda huo tutaendelea kupata neema, lakini hali ya uchumi na maendeleo itaendelea kusimama katika wilaya yetu ya Kaliua.
Kurudisha hizo pesa, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika, wananchi wetu wa Kaliua wengi wanakuja kukopa pesa pasipokuwa na mipango maalum ya ile pesa waifanyie nini. Ndio maana tunakuwa na wimbi kubwa la deni katika halmashauri yetu, mikopo inatoka mingine hairudi. Kwa hiyo tunaomba sisi vijana wa viti maalum tupewe kipaumbele hata kwa siku 6, tugawe 3 Nyakuyu, 3 Kaliua, tukawasomesha wanawake, walemavu na vijana. Uwezo huo sisi kama madiwani wa viti maalum tunao.
Nichukue nafasi hii kukushukuru kabisa kwa wilaya ya Kaliua kuchukua nafasi ya pili kwenye ukusanyaji wa mapato. Je, halmashauri ina mkakati gani angalau kukutana kama baraza maalum pamoja na wataalamu wetu ili kusherehekea kwa mafanikio yetu?
Mkuu wa wilaya sasa ni mkombozi wa kata ya Kubisiganga. Kwa niaba ya wananchi wa kata ya Kubisiganga, mimi kama diwani wao tunatoa shukurani nyingi sana za dhati kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na tunamwombea sana kwa Mwenyezi Mungu ampe uhai mrefu, lakini amuondolee vikwazo vya aina yote katika shughuli zake. Hilo ndio naweza nikalisema katika baraza hili, lakini nisimwache mbali Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge, hongera sana. Miongoni mwa watu ambao wanaweza wakasimama kifua mbele na kuifanya kata ya Kubisiganga ionekane katika ramani ya watumishi hapo ni pamoja na Mheshimiwa Alois Kwezi, mbunge wa Kaliua. Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana. Sina maneno mengi tofauti ya kusema tunashukuru sana.
Nikupongeze mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya pamoja na wataalamu wote kwa ujumla ambao tunashirikiana nao katika shughuli mbalimbali. Lakini namba mbili, nimpongeze mkuu wa wilaya, kwa kweli ni mzee wa maono au mtu wa maono. Nimekuwa nikimfuatilia mara kwa mara anavyoendelea kuishauri halmashauri yetu. Kweli mtu kaja kufanya kazi kwa ajili ya kuletea maendeleo halmashauri ama wilaya ya Kaliua. Mkuu wa wilaya, asante sana. Nimpongeze meneja wa TARURA, kwa kweli kusema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kuna kazi ambayo inaendelea kufanyika kata ya Kashishi kwenye barabara mbili ambazo tumepata fedha, barabara kutoka Kashishi Busoni Onane, barabara kutoka Kashishi Iyongo inayounganisha na wilaya jirani ya Uyui. Kuna mitambo ambayo wananchi kule wanasema hawajawahi kuiona tangu wazaliwe. Hongera sana meneja wangu wa TARURA kwa mitambo ambayo mpaka sasa hivi wananchi wanashinda barabarani wakiangalia hiyo mitambo, kwa sababu matengenezo yanayofanyika kwa barabara hizo wengi kule wanasema sio TARURA ni TANROADS, lakini sisi tunaojua ni TARURA.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wetu shupavu kwa kuweza kutupigania tukapata madarasa mengi sana 185 kiwilaya. Kata yangu ya Igushi imepata madarasa 59 na kweli tumetendea haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia napenda kushukuru wewe mwenyekiti wa halmashauri yetu wilaya Kaliua na mkurugenzi wetu mtendaji na wataalamu wote kwa jinsi ulivyoisapoti tena shule zetu shikizi wilaya nzima ya Kaliua. Umetupa simenti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie kwamba kwa sababu nitoa simenti kwa ajili ya kumalizia vyoo, ni mradi shule zetu zisajiliwe. Na kuambia Mheshimiwa Mwenyekiti, kufikia mwezi huu tarehe 15 shule zote za kata ya Igushi zitakuwa vyoo hazimekamilika. Nikutoe wasiwasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia napenda kuishukuru sana chama changu cha Mapinduzi jinsi kinavyotupa hususa sisi wageni. Tumeingia hapa halmashauri kama tuko nyumbani, hatuoni changamoto yoyote ile. Ukifika hapa halmashauri kama unaungana familia yako. Hongera sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuituliza vizuri halmashauri yetu. Kongole kwako Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mkurugenzi mtendaji ameridhia kupitia mapato ya ndani kugharamia kufanyika kwa design, feasibility study na kupatikana kwa michoro ya mradi.
Kwa hiyo kwa sasa hivi wataalamu wale awamu ya pili watakapokuja ni kwa ajili ya kuingia site, kwa ajili ya kuchukua takwimu, kwa maana tunatakiwa kufanya studies takriban 4. Tunatakiwa kufanya social economic study, environmental impact, lakini pia na kuangalia eneo zima ni kiasi gani eneo la umwagiliaji litakuwa pamoja na ukubwa wa bwawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni arifu baraza lako tukufu kwamba tupo kwenye hatua nzuri na tunashirikiana na watu kutoka umwagiliaji makao makuu, kanda ya Dodoma na kanda ya Mwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo pia tumekusudia kuliendeleza bonde la Kimangoko. Kwa hiyo sambamba na uchukuaji wa takwimu za bwawa la Igusi, pia takwimu za bonde la Kimangoko zimechukuliwa, kwa maana kwamba tunatarajia kuwa na biobea miradi mingi. Kwenye ishu ya soko la kimkakati, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumebadilisha kwa maana ya kwamba halmashauri ina eneo pale Kasungu ambapo katika bajeti ya 22/23 tumetenga takriban milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa godauni kubwa ambalo tulisema itakuwa ni one stop center kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo eneo hili lina takriban ekari 60 ambalo halmashauri ilinunua. Kwa hiyo eneo lile tunakusudia sisi kwanza na ujenzi wa hilo godauni la milioni 60 kwa bajeti tunayo, lakini extension ya kuwepo kwa magodauni makubwa kwa ajili ya viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo ni sisi halmashauri kujenga structures ambazo zinafaa kuinstall viwanda, alafu tunapata wawekezaji ambao watakuja kufunga viwanda vile ndani. Wale wanakuwa kama wapangaji, lakini je, maeneo yote yanabaki kuwa mali ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la tatu ni eneo la uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati timu ya wataalamu wa ardhi na mipango miji walipokuwa wanashughulika na kubadilisha matumizi ya msitu wa Ulyankulu katika eneo la katikati ya Iguisi Mwaraja Usangi, kumetengwa takribani ekari 10,000. Hizi ni kwa ajili ya uwekezaji. Katika eneo lile kuna eneo ambalo afisa mifugo ameliongelea Kaimdeni kwa ajili ya ranch, lakini pia kuna eneo kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo haya tayari yapo na yote yako chini ya mikono ya halmashauri.